Mahakama Kuu ya Tanzania leo Januari 4, 2019 imetupilia mbali ombi la serikali la kupewa siku 14 kwa ajili ya kuleta utetezi wake na badala yake ifanye hivyo ndani ya siku 7 pekee kuanzia leo Ijumaa hadi tarehe 9 Januari 2019. Hii ni katika kesi inayomkabili mwanasheria mkuu wa serikali AG dhidi ya kiongozi wa chama cha ACT Wazelendo Zitto Kabwe na wenzake wawili Joran Bashange na Salim Biman Wakafu, ikiwa ni uwakilishi wa vyama 10 vya upinzani vikipinga vikali muswada wenye marekebisho ya baadhi ya vifungu vya sheria ya vyama vya siasa nchini. Jaji Barke Habod Saheli akiwa miongoni mwa majaji watatu wa Mahakama Kuu wanaosikiliza shauri hilo, amesema mahakama imeutaka upande wa serikali unaotetewa na mawakili wawili ukiongozwa na wakili Mark Mulwambo kufanya haraka kuwasilisha utetezi kwa maandishi ndani ya siku 7 na kesi kusikilizwa tena tarehe 11 mwezi wa kwanza 2019 ili maamuzi yatolewe kabla ya muswada kusomwa bungeni kwa mara ya pili Januari 15, 2019. Ikumbukwe kuwa kesi hii ilifunguliwa mwaka jana tarehe 28 mwezi wa 12 2018 katika Mahakama Kuu ya Tanzania, ambapo Zitto na wenzake wanapinga mswada huo uliotangazwa rasmi na kuchapishwa kwenye gazeti la serikali tarehe 15 mwezi wa 10 2018. Washtaki hawa wanaonesha jinsi marekebisho hayo yanavyokiuka haki za msingi za kisiasa na za kibinadamu kwa kumpa mamlaka iliyopitiliza msajili wa vyama vya siasa kujua faragha za vyama, ikiwemo msajili kuwa na uwezo wa kutaka kupewa taarifa yoyote kutoka vyama vya siasa, kumfuta au kumvua mwanachama wa chama chochote cha siasa wanachama, au kutaka kujua taarifa za fedha za vyama. Watetezi TV, Dar es Salaam.